Bado tuko kwenye sehemu ya masuala ya taarifa, masuala ya information, kwa sababu tuko kwenye hiyo information age. Na kwa leo nataka nikupitishe kwenye website ya Wizara ya Afya ambamo kunawekwa matangazo mbalimbali ambayo yanahusu sekta nzima ya afya. Na katika makala hii nitakwenda kukuonyesha tu tangazo ambalo lilitolewa juzi kati hapa kuhusu dawa ambazo zimeshushwa madaraja, kwa maana ya kuna mabadiliko kidogo yametokea kwenye kitabu kile cha mwongozo wa matibabu, kwa maana ya Standard Treatment Guideline and Essential Medicine List. Kwa wewe ambaye ni mtumishi kwenye sekta ya afya, na recommend sana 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 kwamba uwe unaingia mara kwa mara kwenye website ya Wizara ya Afya, kwa sababu matangazo mengi yanayohusu sekta nzima yako mle, na kama unafanya kazi kwenye sekta hii ni muhimu sana kupata hizo taarifa. So nitachokifanya mimi nitaandika tu website ya Wizara ya Afya hapa moh.go.tz. Hiyo ndo address ya website ya Wizara ya Afya. And then naona internet iko vizuri, kwa hiyo imekuja hapa mara moja. Alafu nitakupeleka straight kwenye issue yetu ya leo. Kuna mambo mengi kweli kweli huku, nitakuja kuonyesha mambo mengine mazuri. Lakini kwa leo nataka nikushushe nikupeleke mpaka hapa kwenye hii addendum to Standard Treatment Guideline and Essential Medicine List, tangazo ambalo lilipostiwa tarehe 12 Aprili 2023. Kwa nikilikiki hilo inakuja hapa. Tangazo hili lina title inayosomeka Addendum to Standard Treatment Guideline and National Essential Medicine List STG Tanzania Mainland 6th edition of 2021. Kabla hatujazama kwenye hili tangazo, nitakueleza tu kwamba kuna huo mwongozo wa matibabu ambao unaitwa Standard Treatment Guideline ambao unaelekeza dawa ambazo zinatumika katika conditions mbalimbali kwa Tanzania. Sasa mwongozo huu ndo ambao unazingatiwa na taasisi nyingine kama MSD au NHIF wakati wa kutoa huduma zao, lakini kubwa zaidi ni kwenye vituo vya afya na hospitali ambako ndio mwongozo huu unatumika moja kwa moja. Sasa huu mwongozo umekuwa ukiwa reviewed mara kwa mara, umetolewa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kila baada ya miaka fulani, miaka mitano hivi huwa mwongozo huu unakuwa reviewed. Sasa huu ambao unatumika kwa sasa hivi ni edition ya 6 ambao ulitolewa 2021 ama ulipitiwa tena 2021. Sasa katika yale mapitio yaliyofanyika kuna mabadiliko kidogo wameyafanya, ndio hii maana ya hii addendum sasa. Na mabadiliko haya yanakwenda kuathiri dawa kadhaa. Haya mabadiliko ili yafanyike na review ya hii STG kiujumla huwa inafanywa na kamati inayoitwa Medicine and Therapeutic Committee. Medicine and Therapeutic Committee. Na huu mwongozo kwa sababu unatengenezwa kwa ngazi ya wizara, kwa maana ya ngazi ya kitaifa, basi kamati inayohusika hapa ni national, at national level, kwa sababu ziko level tatu. Kuna level ya national, kuna level ya hospitali, halafu kuna level ya primary healthcare facilities. Kwa hivyo ile kamati ambayo inasimamia review na mabadiliko yoyote ya kwenye huu mwongozo kwa ngazi ya kitaifa ni National Medicine and Therapeutic Committee. Kwa hiyo walikaa baada ya kujadiliana, wakaona kuna haja ya kufanya mabadiliko kidogo kwenye baadhi ya dawa. Hizi modification zilifanyika kwa dawa mbalimbali ambazo zote hizi dawa zinahusika na matibabu kwa wale wenye matatizo ya moyo kama alivyosema hapa kwenye ni cardiovascular medications, na zimeshuka kutoka ile ngazi ya juu kushuka ngazi ya chini. Ninaposema ngazi ya juu kushuka ngazi ya chini, maana yake hizi dawa ziko kwenye ngazi tofauti tofauti. Kuna A, B, C, D na S. Ngazi S ndo ngazi ya juu kabisa, kwamba dawa hii inaruhusiwa kuwa kwenye zile hospitali za juu, na ukishuka mpaka ngazi A, A maana yake ni dawa ambayo inaruhusiwa kuwa kwenye zahanati. Kwa hiyo Kuna nafikiri hii kamati kuna vitu imeona kama ni prevalence ya haya magonjwa ama ni vitu vya namna gani, ikaona kwamba kuna haja sasa ya kuongeza access pamoja na availability, dawa hizi ziwepo na wananchi waweze kuzipata kwa level za chini. Kwa hiyo dawa zilizofanyiwa mabadiliko ni amlodipine ambayo ilikuwa level C kwa maana ya kuanzia hospitali ya wilaya, lakini sasa itakuwa inapatikana, inaruhusiwa kuwa stocked mpaka kwenye ngazi B, ambayo ngazi B ni kituo cha afya. Losartan yenyewe ilikuwa level C, kwa hiyo imeshuka mpaka level B pia ambayo ni kituo cha afya. Hydralazine ilikuwa level C, imeshuka mpaka level B ambayo pia ni kituo cha afya. Furosemide injection ile pamoja na tablet zilikuwa level B, zimekwenda level A, kwa maana ya zilikuwa zinaweza kuwa stocked kwenye kuanzia zahanati, kuanzia kituo cha afya kwenda juu, kwa maana hiyo level B, lakini sasa zimeshushwa mpaka level A, kwa hiyo zinaweza kuanzia kuwa stocked kuanzia kwenye zahanati mpaka hospitali za ngazi ya taifa. Na nifedipine vile vile ilikuwa level B, sasa imekwenda mpaka level A, kwa hiyo inaruhusiwa kuwa stocked kuanzia zahanati mpaka hospitali za taifa na hospitali maalum. Tutatafuta wakati mwingine nitaelezana zaidi kuhusu hizi classifications za dawa, lakini kwa sasa nataka kukupa tu hii taarifa kwa sababu ni muhimu. Na hapa mwishoni unaona imeelekeza, hii tangazo limeelekeza kwamba all responsible authorities are directed to accommodate these changes with effect from 1st of April 2023. Kwa hiyo taasisi zote kama ambavyo nilitaja baadhi, kwa mfano hizo hospitali ambazo ndio kubwa zinazotumia miongozo, kuna habari ya NHIF, mfuko wa taifa wa bima ya afya, alafu kuna taasisi zingine kama MSD ambazo kwa namna moja ama nyingine zinahusika na hizi dawa, basi wanatakiwa wazingatie hili tangazo na wa implement kulingana na namna ambavyo wao watakuwa affected, kama ni issue ya reimbursement, malipo na kadhalika, kwa sababu hizi dawa pia ukikosea ukaitoa kwa level ambayo hairuhusiwi, NHIF wanaweza wasikulipe unless una maelezo ya kutosha kwa nini ulifanya hivyo. Kwa hivyo ndio maana ya hili tangazo na nimeshakueleza hapo ilivyokuwa, na sio kwamba dawa zimeongezwa, hapana, hazijaongezwa. Hizi dawa zilikuwepo. Naweza nikakuonesha mara moja hapa. Kwa mfano hii amlodipine ni wamebadilisha tu level, lakini zilikuwepo kwenye hiyo orodha. Kwa mfano hapa, ngoja nifungue hiyo kitabu chenyewe amlodipine, ngoja ni search hapa amlodipine. Naona amlodipine tablet 10 mg ilikuwa level C. Kwa hiyo sasa sio level C tena, imeshuka mpaka level B. Kwa kutoka ngazi ya hospitali ya wilaya imekwenda kwenye kuwa stocked kuanzia ngazi ya kituo cha afya, ndiyo maana yake. Okay. So tangazo ndio hilo, mtazamaji wa PDK Generation. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe kwamba bado hujafanya hivyo, lakini kwamba uko kwenye sekta ya afya, tafadhali sana share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki wote, hasa wale waliokuwepo kwenye sekta ya afya, ili waweze kujua mabadiliko haya ambayo yametokea kwenye mwongozo wa matibabu kwa hizi dawa tano, ambapo tatu zimetoka kutoka level ya hospitali ya wilaya, sasa zitakuwa zinapatikana kuanzia level ya kituo cha afya kwa maana ya health center kwa lugha ya Kiingereza, na mbili zimeshushwa kutoka ngazi ya kituo cha afya kwenda kwenye ngazi ya zahanati kwa maana ya kutoka level B mpaka level E. Na ikishakuwa level A maanake inaweza ikahifadhiwa au ikawa stocked na facility zote kuanzia A, B na kupanda mpaka juu mwisho. Hiyo ndiyo maana yake, na nafikiri taarifa hii ni muhimu sana, ndio maana nimeona ni share. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane katika makala ijayo. Asante sana.